We know we have some visitor who doesn't understand Swahili and doesn't understand English. Najua tuko na watu katikati yetu wenye hawaelewi Kiswahili na hawaelewi Kiingereza. I'm gonna plead those who speak French to be near the French speakers, and those who speak English to be near the English speakers. And I hope that Jerry is there for the English speakers. He wanna be interpreting in English.
He was here.
Yeah, I know. I believe that they will hear. Amen. Yeah, just be in the middle. So I think they are four, so they can understand the message.
Okay.
And the French speakers also, I will plead Sister Riziki and the Mama Pastor to be in the middle of those people, because I'm gonna preach in Swahili, so I can be free.
A different language Nasema private
I can be free in speaking.
private
Yeah. Yes. Amen. Amen.
Amen.
Yeah. The interpreter, try your best to interpret each word.
Sema pole pole.
Yes, I'm gonna go very slow, so interpreter, everybody, he must listen the message.
I told him to speak slowly.
Yeah, nitaenda pole pole sana juu kila mtu asikie habari njema. Kabla ya yote, nimependa kuwaambia kama
Before I start preaching, I want to tell you about some books.
tuna vitabu hapa. Hivi vitabu vitakusaidia katika njia ya kwenda mbinguni, katika njia ya Ukristo. Hivi vitabu viko hapa
This is a book written by Denny Miller, who discipleship.
ni vitabu vizuri sana vya kusoma ili vikusaidie katika maisha yako ya Ukristo.
He just recently had it translated into Swahili.
Hivi vitabu ukivisoma vizuri katika lugha ya Kiswahili, ukisoma kitabu na kimaliza, utajua vitu vingi sana na utaelewa vitu vingi gisi mtu anaweza kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hivi vitabu
Easy, easy reading, and you'll understand how to be a Christian.
nitavipana kwa wale wenye watu wakubwa wenye wako mature enough, wako wazima, wanaweza kasome na kuta vitabu hivi, wenye wanaweza kasome ama vitabu hivi nawapatia wenye wanaweza kasome vitabu hivi, vitawasaidia. Vitabu hivi vitawasaidia wenye wanajua, wenye hawajui kusoma.
It might be able to be used in preaching.
Hivi vitabu hivi vya Kiswahili,
It's a simple book.
hizi Swahili books, ni vitabu vya Kiswahili.
Be a new disciple of Jesus Christ. It's very well written.
Kuna Kiswahili
I had one of my students in Tanzania do the translation. It's a joy. It's a joy to see a disciple come around.
nitakusaidia.
Lord Jesus, there you go.
Kiswahili. These are Swahili books.
Ya kutosha. Let me see. Yeah. Don't read Swahili.
Nitapatia mimi. Amena. Nikamate dineti.
I think I should have taken.
Kabla hatujaanza mahubiri yetu ya jioni ya leo, Nimependa kuwakumbusha tena kwa wale wote wanafunzi wa Kiingereza, walimu wa Kiingereza wako hapa jioni ya leo, ya kwamba kwa wale wote wenye watahitaji kusoma masomo ya Kiingereza na kwa wale wenye walisoma mwaka jana,
I'd like to remind for those of you who want to learn English, if you studied previously, we want you to continue.
for those who are studying here English, the teacher for English, they are here today. Walimu wa Kiingereza wako hapa leo, wataendelea kufanya ma interview kubale,
They'll be leading classes today and how to
wataendelea kunani watu kujua gisi watakavyo wapanga kufuatana na masomo zao. Kila kuko ma level, kuko level 1, kuko level, there is a level for the English, there is a level 1, there is a level 2.
you sit and you're organized.
So the teacher, they will know which level you are, because they are professional.
And he wants to
Ni walimu wenye walikuja kutusaidia, ni masomo ya bure.
do an assessment, assessment.
They are teaching us for free.
He emphasized that they getting something that
Professor, they are coming in their houses very far to teach us for free.
it's free.
Kwa bure.
Hooray.
Hatulipi kitu chochote.
So you're going to get it free.
Yesu amelipa yote msalabani. Amen. Masomo ya bure ni kitu cha mshangao. Ndio maana
You believe that there's no tuition.
nawasihi sana kwa wale wenye wanapenda kusoma Kiingereza, wasitoke, wasiende, wajifunze hii masomo ya Kiingereza, itawasaidia kesho
I don't want you to be discouraged. I want you to learn the language, this language, English language.
na itawasaidia katika kazi. Amen. Nitawasi tutasimama ili tusome maandiko ya jioni ya leo.
I'd like to ask you to stand so that we can read the scripture.
Tutasoma maandiko Mwanzo 37 na mstari wake wa pili.
We read from the book of Genesis, chapter 37.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake.
Sorry, I don't have the English here, but he's reading from the 37th chapter.
Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake wa baba yake.
Reads in Swahili. Yeah. 37. Yeah.
Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Amen.
The first paragraph of chapter 37.
You may have seat.
You all have that on your phones. I should have used it.
Leo tutaenda polepole tufunze hii mafundisho ya hii kitabu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo. Hii chapitre ambayo tumesoma ni ndefu sana, ni ndefu sana. Sehemu hii ya kitabu cha Mwanzo
There are a lot of lessons in the book of Genesis that we need to learn.
inasisitiza uaminifu ulioonesha Yusufu kwa Mungu wake na njia nyingi ambazo Mungu
I want you to see how God revealed himself to Joseph.
alizitumia kumlinda na kuyaongoza maisha yake kwa faida ya wengine.
And he even used the miraculous to reveal himself. Am I talking too loud?
Nitaenda polepole ili kila mtu asikie haya mafunzo. Ya pili yake inatuambia nini?
I go over this.
Yakobo alikuwa na watoto 12.
Jacob
Lakini katika wale watoto 12,
had 12 children,
ndani ya wale watoto 12 kulikuwa mtoto mmoja ambaye anaitwa Yusufu.
but one of them,
Na ule Yusufu alikuwa ni mtoto mpendwa sana wa baba yake.
He was a special boy.
Biblia inasema ya
The Bible says
kwamba alimpenda Yusufu sana
that Jacob wanted to take special care of Joseph.
hadi akafikilia kiwango wakati alipowapatia watoto wake mavazi, akampatia Yusufu vazi tofauti na wenzake.
And he bought him special clothes. You know the story.
Akampatia vazi ambayo ilikuwa ni vazi ambayo ina marangi marangi, ina marangi marangi, ina marangi marangi.
He had a coat of many colors,
Na ile vazi ilikuwa inamaanisha ya kwamba upendo wa Yusufu kwa upendo wa Yakobo baba yake kwa Yusufu.
and that coat represented the love that the father had for Joseph.
Tena ilimaanisha ya kwamba heshima ya Yakobo kwa Yusufu,
It showed that he had a strong fatherly love for his son.
ile nguo. Sasa na alikuwa na watu wengi, alikuwa na watoto wengi, lakini wale watoto wote walijua maana ya hili vazi.
And everybody knew that the father had gotten
Walijua kwamba huyu ni mtoto mwenye anapendwa sana na baba yake.
his special son.
Yakobo alikuwa na wanawake wawili na wakonkibine wawili.
It is saying that Jacob had more than one wife.
Katikati ya wale wanawake kuna mwanamke mmoja ambaye alikawia sana kuzaa.
There was one wife that was
Ule mwanamke aliitwa Rachel. Na ndo ule mwanamke mwenye amemzaa Yusufu.
and that one wife gave birth to Joseph.
Alimzaa Yusufu wakati Yakobo anaanza kuenda katika uzee.
And Jacob was thinking, what does all this mean?
Hakumzaa katika ujana. Sasa na mtoto wote unaanza kwenda katika uzee, huwa unampendeleaka sana. Huwa unampenda sana, unamwona kama vile ni liai.
How should I express my love for this boy?
Yakobo akampenda sana Yusufu.
And he thought of different ways.
Na wale watoto wote kazi yao walikuwa na kazi ya kuchunga kondoo, kuchunga manyama ndani ya pori.
All the sons had the responsibility of taking care of the animals of Jacob.
Walikuwa wanafanya kazi ya kuchunga nyama ndani ya pori, kondoo za baba zao, mambuzi, manini za baba zake. Na kila muda wowote walikuwa wakifanya, wakienda kuchunga kondoo, wakienda kuchunga nyama, wakienda kuchunga mambuzi wala manini.
They had to travel here and there to take care of the herds, especially the sheep.
Alikuwa anapenda sana kumutuma Yusufu kwenda kuangalia wandugu zake. Na Yusufu alizoea kwenda kila wakati, anaenda kuangalia wandugu zake, anarudia.
From time to time, Joseph would go back to his brothers and
Wakati anaporudia kutoka kwa wandugu zake, alikuwa anamletea baba yake habari za wale wandugu zake wanaozifanya kule kwenye pori.
when he would go visit his brothers, then he would bring the news back to his father.
Wale wa ndugu zake vitu walikuwa wakifanya kule havikuwa vinampendeza Yusufu.
They knew that the father loved Joseph,
Sasa Yusufu akapenda zile habari za kule kupori azilete kwa baba yake.
and he knew that
Na wale wa ndugu zake wakajua ya kwamba Yusufu iko naleta habari zetu anazipelekea baba.
Joseph knew that the father loved him.
Na kila mtoto wote huwa hapendaki, kila mtoto wote, hakuna mtoto anayependa ukamate habari zako uende ukazipatie baba.
But there was a problem. The problem was that some of the brothers didn't like Joseph.
Najua watoto wanafanya vitu vingi vyenye haviwapendezi wazazi, na hawawezi wakapenda ulete habari ili umwambie baba habari zao.
And so then there was tension between the father and the son.
Zile habari huwa zinaleta chuki sana ndani ya watoto.
You know, sometimes these kind of things bring fear into the hearts of
Ilifika muda wakati walipojua hivyo, wakatia nongo, wakajua kwamba huyu anatupelekea habari kwa baba yetu, habari zetu mbaya.
And even God was aware of
Na wakati Yusufu alipofika miaka 17,
and
alipofika miaka 17
got to be about the age of 17.
na akaota ndoto ya kwamba nitasoma katika mwa ile Mwanzo 37, lakini nitasoma kusaba yake.
Now we read the 37th chapter.
Yusufu akaota ndoto.
And Joseph, starting with the
Ndoto ilikuwa hii:
Joseph had a dream.
tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
A dream is the It's the dream of Joseph.
Hiyo ni 7 37 7 yake.
His brothers were
Na wakati Yusufu alipoota ile ndoto, akapenda kuambia wandugu zake. Yusufu alikuwa ni mtu mwenye hajui maana ya ile ndoto, akapenda aende kwa ndugu zake ili awaambie ndoto ambayo ameota.
That's my English.
Amen.
Begin verse.
Critique biblique nasema nini hapa? Aseme Yusufu alionyesha kutokujali na kutokomaa ile kwenda kupeleka habari ya ndoto yake kwa ndugu zake. Mu critique biblique nasema seme alionyesha kutokukomaa kwake.
So Joseph was explaining, he's giving the details of the dream that Joseph heard.
Aseme alipowaeleza kaka zake ndoto yake, kusudi la ile ndoto lilikuwa ni kumpa ufunuo na imani kwa ajili ya maisha yake magumu ya baadaye, na wala sio kumpa sifa ya kujiinua mbele ya kaka zake.
Like Joseph was in the field, and see helping, it brought trouble. Yeah, it brought trouble in verse 8.
Zile ndoto zote zenye alikuwa naota Yusufu hazikukuwa ndoto za kujifanya yeye ajiinue mbele ya wandugu zake, bali zilikuwa ndoto za kumwambia Yusufu maisha yake ya kesho itakuwaje.
He had this dream to talk about the future, but he was telling the people around him.
Na wakati alipowaambia wandugu zake ndoto hiyo,
And when he told his brothers,
Biblia inasema ya kwamba wandugu zake wakamwambia, inamaanisha sisi tutakuinamia wewe Yusufu.
and then his and they started wondering what was going on.
Ikaleta mawazo mengi sana katikati ya wandugu zake.
They said, what does this mean? You mean you're telling me that the
Akaota ndoto ingine ya pili.
my brother will bow before me, before you?
Nilipenda kufunza haya mafundisho ya Yusufu,
I wanted to give you this lesson of Joseph.
kujua maisha yako ya kesho, wala kujua wewe ni nani,
I want to give you this message today because you need to know what is going to be happening in the future.
kujua wewe ni nani.
I think
Yawezekana uko hapa leo, wewe ni Yusufu katika familia hii.
I want to talk to you today because of the fact that you are in your family.
Yawezekana uko hapa leo, wewe ni Yusufu wa familia yako. Yawezekana uko hapa leo, wewe utakuwa Yusufu wa kanisa hii. Yawezekana uko hapa leo, wewe ni Yusufu wa community hii yenye hapa Springfield. Ndio maana nimeleta hii habari kukumbusha ya kwamba habari ambazo Yusufu ametufunza
There's some lessons here that we need to learn.
ndoto yake ya pili Yusufu ameota ilikuwa ni hii.
This dream that he had.
Ukisoma kenda yake inasema hivi: akaota tena ndoto. Biblia inasema akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine,
Amen. He had multiple dreams.
na tazama jua na mwezi na nyota 11.
He had a number of different dreams that came from God.
Unaelewa ndoto? Akalota ndoto nyingine, mwezi na jua na nyota 11.
It appears
Kupaja kusema nyota 12 na yeye ndani, akasema nyota 11, na wakubwa zake walikuwa 10, wandugu zake walikuwa 11, naye akiwa pamoja nao ndio 12.
you see this, he wanted
Lakini akaota ya kwamba nyota, mwezi na jua na nyota 11
and the stars and other things that would bow before him.
zikainamia, zikamuinamia, zikainamia. Amena. Mwezi na jua na nyota 11 zikainama, zikamuinamia. Akaenda tena
He didn't know that this dream came true.
akawaambia tena ndugu zake, akawaambia kwamba nimeona tena ndoto nyingine ambayo nasema mwezi na jua na nyota 11 zimeninamia.
You need to know that God is faithful to reveal his
Wandugu zake wakasema ya kwamba inamaanisha ya kwamba wewe ni bwana ndoto,
There's some lessons that we need to learn here about the revelation.
wewe ni bwana ndoto. Tena umeota nyota na jua, mwezi na jua na nyota 11, yani wewe uko hapa, wamekuinamia. Yani wewe ni mtu wa kudili naye.
You are one of the you have a revelation from God.
Juu ndoto zako kwetu sisi sio mzuri. Ile habari ya Yusufu hakuisimamia pale, akaenda kwa baba yake, akamweleza na baba yake, akamwambia baba yake, baba, ona ndoto ingine nimeota.
Joseph told his father and his brothers and so on.
Akamwambia baba yake, baba, nimeona hivi mwezi na jua na nyota 11, yeye yuko pembeni vile, na mwezi na nyota 11 zimeninamia.
The stars and the moon bow before me.
Baba yake akamwambia, baba yake akajibu, wewe Yusufu, hiyo ni ndoto ya namna gani?
What kind of a dream is this that you have, Joseph?
Wakubwa zake wakahuzunika sana moyoni, na baba yake akahuzunika, lakini baba yake akachunga hekima katikati ya familia.
Even the brothers began to feel badly in their heart about this dream.
Baba akachunga ile neno ya kusema mwezi na nyota na mwezi na jua na nyota zitakuinamia, akachunga ndani ya moyo wake ya kwamba mtoto huyu ndoto anazoziota kwa ajili yetu haziko mzuri.
Pondered these things in his own heart. What is happening to this son of mine with these dreams?
Hawakujua ya kwamba zile ndoto ambazo Yusufu alikuwa naota zilikuwa ni ndoto kwa ajili ya maisha magumu yake ya kesho.
See, Joseph didn't even know for sure all the details about this dream, because it had to do with the future.
Amen. Ikafika kiwango wakubwa zake tena wakaenda tena kuchunga minyama, wakaenda kuchunga tena kondoo.
And
Baba yake Yusufu akamwambia Yusufu,
the father says to him,
nimeona wakubwa zako wamekawia, unaweza ukaenda kuangalia wapi kwenye wamechungia minyama?
let me send you to see about your brothers.
Yusufu akasema, baba, nitaenda.
And Joseph said, okay, I will go.
Yusufu akaenda.
Wakati Yusufu alipokuwa akienda, anajua ya kwamba ndugu zangu huwa wanachunga minyama ni sehemu hii. Akaenda kuangalia.
He knew that the brothers were out in this field taking care of the
Wakati alipoenda kuangalia, akakuta wa ndugu zake na minyama ile haiko pale. Lakini akakuta mtu ambaye sio ndugu yake, akamuuliza, hawakuona watu fulani, watu kadhaa kwa kadhaa wakichunga kondoo hapa? Akasema hapana, sikuwaona, ila mtu yule akamwambia, ila nimeona watu kama hao wako upande mwingine kule wakizichunga kondoo.
This was opportunity to he's trying to find his brothers. But I can see where I think they are. And so he began
Yusufu akaenda mpaka kule ambako walikuwa wanachunga kondoo.
some indication of where they should go.
Na wakati Yusufu alipokuwa akienda,
He distance away where he needed to go.
wakamuona kwa mbali.
And his brother
Wakamuona Yusufu kwa mbali. Yusufu yule anakuja, bwana ndoto yule anakuja.
saw him from afar and recognized,
Wakasema sasa, huyu bwana ndoto kwa sababu hivi amekuja huku leo, ndo siku yake ya mwisho.
this is our brother. He is coming to see us.
Leo hivi amekuja kutuangalia, leo ndo tumuue, juu hii historia ya ndoto ikomee hapa.
And they began to make a plan to get rid of him, to kill him.
Wakakaa wakaongea, bado Yusufu anakuja, wakaongea. Lakini miongoni
They did not come among themselves up with a plan.
mwao wale wa ndugu zake 10, miongoni mwao kukasema umoja jina lake Rubeni, akasema ya kwamba kwa nini tumwangamize ndugu yetu?
There was one
Kwa nini tumwangamize ndugu yetu?
of the brothers said,
Na tukimwangamiza ndugu yetu, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu.
one of the brothers, his name, that's Reuben, said, let's don't kill him.
Wakadiscuss wafanyaje. Wamoja wakasema ya kwamba tumutupe kwenye shimo, hapa kuko shimo za maji lakini hamuna maji, tumutupe ndani ya shimo.
We don't need to shed blood.
Tumutupe ndani ya shimo.
We'll put him in a pit.
Wakati waliposema tumutupe ndani ya shimo, Yuda naye katikati yao akasema ya kwamba haitakuwa mzuri kumwangamiza ndugu yetu kwa sababu ni ndugu yetu, afadhali tumuuze kwa hawa wapitaji wanaopita kila wakati wakienda Misri.
So they decided to throw him in a pit.
Afadhali tumuuzishe, Kiswahili cha kwetu Kongo, naongea Kiswahili cha Tanzania, tumuuze.
That
Afadhali tumuuze
But
kupali ya kumwangamiza.
when they had an opportunity, they decided that rather than to put him in the pit, they were going to sell him.
Lakini na watu walikuwa wakipita, inafanana, ilikuwa ni njia ya watu walikuwa wakipita wakienda Misri.
When some strangers were passing by,
Watu walikuwa wanapita wakienda Misri.
and his brothers noticed him.
Wafanyabiashara walikuwa wakipita katika njia ile wakienda Misri.
Why should we leave him in the pit?
Wakasema tumuuze. Wakamuuza kwa watu, wakamuuza kwa wale wafanyabiashara. Wale wafanyabiashara
Bought the brother,
wakamubeba mpaka Misri. Ni wafanya biashara.
to these people.
Hivi vitu vya biashara havikuanza leo. Hivi biashara vya kufanya watu trafficking, traffic, iko people traffic, havikuanza leo kuuzisha watu. Ndio maana nataka Kiingereza traffic, iko people traffic Kiingereza. Wenye wanajua Kiingereza. Wenye wanajua Kiingereza hapo wanasema aseme wakauzisha, wakamuuzisha watu, wakamubeba mpaka Misri.
And these people took him away.
Na wakati walipompeleka mpaka Misri, hao walikuwa wafanyabiashara hao nao wakasema huyu mtu umemleta huku na sisi tumfanyie yako biashara. Yusufu alikuwa kama vile mtu wa biashara kwao. Nao wakasema na sisi tumfanyie yako biashara, tumuuze. Wakaenda wakamuuza kwa mtu mmoja jina lake anaitwa Potifa.
They thought Joseph was going to bring sorrow to them. Now they're making
Wakamuuza kwa mtu mwenye anaitwa Potifa. Ule Potifa alikuwa ni kamanda wa jeshi mwa ile nchi ya Misri.
a profit.
Potifa akamuuza Yusufu. Potifa akamtia ndani ya nyumba yake. Na wakati Yusufu alipoingia mwa ile nyumba, kwa sababu alikuwa mtoto mwenye iko na kitu ndani yake, alikuwa ni mtu mwenye ana kitu ndani yake, kitu cha Mungu ndani yake.
Wakati alipoingia ndani ya nyumba ya Potifa, Biblia inasema ya kwamba wakati Yusufu alipokanyaga miguu yake ndani ya nyumba ya Potifa, kila kitu cha Potifa kikaanza kutembea vizuri.
He's a man who had a revelation in his heart.
Amen. Miguu ya Potifa tu kuingia ndani ya miguu ya Yusufu kuingia ndani ya nyumba ya Potifa, kila kitu cha Potifa kilianza kutembea vizuri. Na mashamba za Potifa zilianza kuvunua vizuri, kila kitu.
You see all these things that are mixed up.
Potifa akagundua hayo ya kwamba sikukuwa hivi, hata kama mimi niko kamanda wa majeshi, lakini sikukuwa hivi. Presence ya huyu mtoto ndani ya nyumba imefanya kila kitu ndani ya nyumba yangu kibadilike.
Even Joseph realized that was not
Amena.
that this was the plan of God.
Wakati Potifa alipoona yale, akasema ya kwamba huyu mtoto nimemnunua, lakini hata kama nimemnunua, nitamtia awe akontrole nyumba yangu, kila kitu cha nyumba yangu yeye ndo awe kama vile shefu wa kila kitu, akontrole kila kitu cha nyumba yangu, sauf mke wangu tu. Akampatia madaraka ya nyumba yake yote.
Sorry, I missed just a little bit of that. Joseph.
Amen. Akampatia madaraka ya nyumba yake yote. Wakati alipompatia madaraka ya nyumba yake yote, vitu vikabadilika ndani ya nyumba ya Potifa. Vitu vikabadilika. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati mke wa Potifa, banamuita mke wa Potifa, wakati mke wa Potifa alipoona hiyo, akamtamani Yusufu.
These were things that major changes in that family.
Na ukisoma Biblia sana utakuta ya kwamba Yusufu alikuwa kijana mzuri sana, vile alikuwa ni kijana mzuri.
Full of sorrow and missed his son.
Alikuwa kijana mzuri sana. Mke wa Potifa akamtamani Yusufu.
Son, very
Akaanza kumpropose Yusufu. Kumwambia Yusufu, nakupenda.
he said, "Oh, I've lost my son."
Yusufu, nakupenda, mimi napenda nilale na wewe. Napenda nilale na wewe Yusufu. Lakini Yusufu alijua ya kwamba promese ya Mungu ambayo ametia juu yangu siwezi kuilinganisha na huyu mwanamke.
Here, on the other hand, realized that God was with him.
Yusufu aliona kwamba promese ya Mungu yenye iko juu yangu kwa ajili ya ndoto ambayo nimeota, siwezi nikaharibu promese ya Mungu kwa ajili ya mwanamke.
He never lost vision of the promise.
Mwanamke aliendelea kubembeleza Yusufu, akaendelea kuongea na Yusufu.
He continued to serve God.
Yusufu akakataa, akasema, Bwana wangu amenipa niangalie kila kitu, lakini wewe tu nisiguse. Wewe tu ndio nisiguse.
Joseph continued to serve God and recognized that
Wewe tu ndio nisiguse. Biblia inasema kwamba wakati mke wa Potifa alipoona Yusufu anakataa sana, akapangilia mipango mibaya kwa ajili ya Yusufu. Ikakuwa siku moja hakuna watu ndani ya nyumba, akamshika Yusufu vazi la Yusufu.
and God was with Joseph in Egypt.
Akashika lile vazi la Yusufu. Wakati aliposhika lile vazi ya Yusufu, Yusufu akakimbia, akaacha vazi lake nyuma. Yusufu akakimbia nje. Mwanamke akaona sema, hapa sasa ndo nimepata epreuve ya kusema kama Yusufu alitafuta kunifanya vitu vibaya na amekimbia. Mwanamke akalalamika ndani ya nyumba, Yusufu ametafuta kunifanya vitu vibaya.
There was sorrow and discomfort in the house of
Akalalamika, watu wakaja, mume wake akaja, akamwambia, huyu Mwebrania ambao umetuletea ametafuta kunifanya vitu visivyofaa. Oh, Potifa akasema ya kwamba mtu ambaye nilikuwa napatia kila kitu, alikuwa juu ya mali yangu yote, alitafuta kunifikia mpaka na kwa mke wangu, akampeleka ndani ya jela, ndani ya mahakama, ndani ya prison.
his face with
Na wakati alipompeleka ndani ya prison, Biblia inasema hivi, wakati walimpeleka Yusufu ndani ya prison, wakati walimpeleka Yusufu ndani ya prison, Yusufu kufika ndani ya prison, kwa sababu alikuwa ni mtu wa ndoto, alikuwa ni mtu mwenye iko na experience za ndoto, alikuwa ni mtu ambaye iko na promesi ya Mungu ndani yake, alikuwa ni mtu mwenye anatembea katika njia ya kumwogopa Mungu, alikuwa ni mtu mwenye anapenda kusikia Mungu anasema nini.
Joseph, experience of dreams
Wakati alipokuwa ndani ya prison Yusufu,
Joseph was put in prison.
Farao alikuwa ni mfalme wakati huo.
Telling the life story of Joseph.
Farao wakati ule alikuwa ni mfalme. Katika ufalme wa Farao kulikuwa watu wawili ambao wamemkosea Farao, wakasema wale watu wawili muwapelekeni kwenye prison ambayo Potifa anasimamia, ambayo kuko watumishi wa Potifa, kuko wafungwa wa Potifa.
There were some other people that
Wakakamata wale watu wawili wakawapeleka kwenye ile prison ya watu ya Potifa kwenye wanakaa.
were in prison.
Wakaenda kukaa pale. Na wakati walipofika pale, wale watu wawili, napenda nikuoneshe uaminifu wa Yusufu ambao alikuwa nao na Mungu wake. Mpaka Yusufu alikuja kuwa nani kwa ajili ya uaminifu.
Recognize walk with his God.
Uaminifu wetu unaweza ukatupeleke mbali na Mungu wetu. Kama unamwaminia Mungu, unamtegemea Mungu na macho yako iko mbele ya Mungu, uaminifu wako unaweza kukufikisha mbali wewe na Mungu wako.
Today that is be like Joseph, whatever relationship.
Amen. Biblia inasema ya kwamba wakati wale watu walikuja mule ndani, wakati walipoingia mule ndani, nao wakaota ndoto.
So those other two visitors came.
Lakini kabla ya pale kwanza Yusufu alipoingia tu ndani ya prison, bwana jela, bwana prison ule wa prison akaona ya kwamba ndani ya Yusufu kuna kitu. Akasema ya kwamba Yusufu, hata kama mimi ni mkubwa wa hii prison, lakini nakutia wewe uwe unaangalia, uwe CEO, uko unaangalia watu wote wenye wako humu, wewe ndio ukontrole watu wote wenye wako humu ndani. Yusufu akawa kama vile oh, hii microphone is
Use it.
I'm going to take it off.
Use that regularly.
Yeah.
He keep that on his ear.
Amen. Yusufu wakampatia cheo ndani ya prison. Ni cheo, lakini Yusufu ni mfungwa ndani ya prison.
Was elevated to a position in the jail.
Ana cheo lakini anafungwa. Itakusaidia nini uwe na cheo lakini shetani anakufunga?
He said,
Itakusaidia nini upate cheo duniani na usiwe na Yesu? Itakusaidia nini?
for sure what God wants to do with you in this world.
Amen. Biblia inasema kwamba wakampatia Yusufu cheo ndani ya prison. Na wakati walipompatia cheo ndani ya prison, wale watu wakati walipokuja wale watu wawili wa kutoka kwa Farao, wafungwa wa Farao, walipoingia ndani ya ile prison, nao wakaota ndoto.
And then
Wakaota ndoto. Na wakati walipoota ndoto, wakawa kama vile watu wenye kuchanganyika, wakasema nao, wakakuwa wakahuzunika sana. Ndoto ambazo waliziota wakahuzunika sana. Hizi ndoto zinamaanisha nini? Na Yusufu wakati alipokuwa akitembea tembea mule ndani, akawakuta wako chini wanahuzuni sana, wanahuzunika. Wanahuzunika. Yusufu akawauliza, mbona mnahuzunika kiasi hiki?
Pharaoh's dreams be interpreted.
Mmoja katikati yao akamwambia Yusufu ya kwamba mimi ninahuzunika kwa sababu nimeota ndoto ambayo sijui maana yayo.
I know that. And then it came to be known that Joseph could interpret.
Akamwambia, unajua kwamba Mungu ndo anatafsiri ndoto. Mungu anatafsiri ndoto. Wewe niambie ndoto yako ni nini?
We know that God is the author of good dreams.
Akamwambia ndoto yake, nimeota hivi, nimeota hivi. Yusufu akamwambia, maana ya ndoto yako umeota inasema hivi:
So Joseph before Pharaoh to interpret.
muda wa siku tatu, muda wa siku tatu Farao atakufungua hapa, atakupeleka tena kwa ile cheo yako, na utamupa Farao kikombe kama kile ulikuwa ukimupa tena zamani.
Told him in the future.
Oh, wakati aliposikia hivyo akasikia furaha. Wa pili naye wakati aliposikia ya kwamba mwenzako wanamtafsiria ndoto vizuri, akasema na mimi nitakutafsiria yangu. Yeye naye akamwambia Yusufu ndoto yake. Na wakati Yusufu aliposikia ile ndoto, akamwambia na wewe ndoto yako inasema inamaanisha hivi. Na wewe muda wa siku 3 Farao atakata kichwa chako.
He's giving interpreting the dream for Pharaoh.
Amen. Wewe siku 3 Farao atakata kichwa chako. Na huyu siku 3 Farao atakuinua tena na utamupa kikombe cha maji.
Years of suffering and possible.
Muda wa siku 3, muda wa siku 3, Biblia inasema ya kwamba muda wa siku 3 vikatimilika vile vile kama jinsi Yusufu alivyotafsiri.
Joseph was raised to
Vile vile alivyotafsiri. Umoja akatolewa, akatiliwa na sehemu ile ile na akampatia Farao na kikombe. Mwingine vile vile muda wa siku 3 akakatiwa kichwa. Napenda kuambia kwamba hakuna karama ndogo ambayo Mungu anapanaka.
I want you to know that
Ndoto ilimpeleka Yusufu na sehemu ambayo angefika.
his promises.
Ndoto, watu wengi wanaota ndoto. Watu wengi ndoto ni kitu kawaida, lakini Mungu akikupatia karama hakuna kwenye haiwezi kukufikisha ndugu.
Many people,
Mungu hapana kitu kidogo, akikupa na anakupa, na anajua maana ya nini anakupa.
God can give you a dream that has meaning to it.
Mungu akikupa kitu anajua ya kwamba kitakufikisha na sehemu fulani. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba wakati Yusufu alipoambia yule mtu ya kwamba Farao atakufungua muda wa siku 3, Yusufu alisema neno moja ambayo akamwambia yule mtu ya kwamba unapotoka hapa wewe usinisahau.
God told Joseph to be faithful.
Unapotoka hapa, akamwambia yule aseme, unapotoka hapa Farao anapokusimamisha tena, anapokuinua tena, usinisahau. Kama vile uko hapa, mwambie Mungu asikusahau. Mwanadamu anaweza akakusahau.
You should
Mwanadamu anaweza akakusahau, lakini Mungu hawezi akakusahau. Biblia inasema ya kwamba ule mtu akasahabu mazuri ambao wamemtendea ndani ya prison, matafsiri ambayo Yusufu alimwambia ndani ya prison, akasahabu. Wakati alipoona raha, alipoona ameinuliwa tena, akasahabu Yusufu kama amemtafsiria ndoto.
people forgot
Kama watu wengi leo wanamsahabu Yesu.
in the prison.
Wakati unapoingia na sehemu ambayo hauwazi haungefika, unamsahau Yesu. Sio Yusufu tu, sio yule tu, sio yule tu. Watu wengi dunia hii wanasahabu penye Yesu amewafanyia, wanasahabu kwenye Yesu amekutoa, kwenye Yesu amekufikisha. Watu wanafikiria paka wanasahabu. Mtu yule akasahabu ya kwamba Yusufu alimwambia unapotoka hapa usinisahau.
And Joseph told the friends that when they got out of there, not to forget him in prison.
Akamwambia usinisahau. Ikafika kiwango kwangu peke yangu, mawazo yangu sasa, mawazo yangu na akili yangu, for my understanding, for my understanding, as the Paul said, I am the one who said, my understanding, the dream of Pharaoh, ile ndoto ya Farao, my understanding, not the Bible, my understanding, the dream of Pharaoh
He said, I want understanding now. He wants what Pharaoh had as
ilikuwa ni kwa ajili wamkumbuke Yusufu ndani ya jela.
I think that God gave Pharaoh that dream.
For my understanding.
Specifically for Joseph purposes.
Biblia inasema hivi,
God remembered Joseph.
wakati ule mtu alipomsahau Yusufu, Farao naye akaota ndoto.
When the people Joseph in prison,
Farao naye akaota ndoto. Ndoto ya Farao ilikuwa ni ndoto ambayo Farao akachanganyikiwa, akasema ya kwamba, akaita watu, akaita waganga wa kienyeji, wale wote wenye akili, wote wenye maarifa,
and Pharaoh tried to use kinds of people to get an answer.
akawaita ili watafsiri ndoto yake.
Finally,
Akawaambia ya kwamba nimeona ng'ombe saba wanene na nikaona ng'ombe saba wagonde, lakini zile ng'ombe saba gonde zilimeza zile ng'ombe nene, venye vitu haviwezekani, ambavyo haviwezekani, is impossible. Ng'ombe nene wanamezwa na ng'ombe nyembamba.
those years of plenty and
Akachanganyikiwa.
the years of
Wakati alipoamka kwenye usingizi akasema hii ni ndoto ya namna gani? Akalala tena tena, akaota nyingine ambayo inafanana vile vile, inafanana vile vile, ndoto ya pili.
he
Akasema hapana, hapa hacha. Akaita watu watafsiri ndoto, akawaita watu watafsiri ndoto. Wakati alipoita watu watafsiri ndoto, hawakupata maana ya ndoto hili, hawakupata maana ya ndoto.
time
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mpango wa Yusufu, hata kama alikuwa ndani ya jela, Mungu alikuwa na mpango naye.
but
Kama kisu uko hapa leo, Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe.
plan for Joseph.
Hata watu wanaweza wakakukatae, watu wanaweza wakakukane leo, watu wanaweza wakakutusi leo, lakini Mungu mwenye amekufikisha hapa ana mpango na wewe. Amena. Biblia inasema kwamba wakati walipokosa jibu ya ile ndoto ya Farao, yule mtu ambaye Yusufu alitafsiri ndoto ndani ya jela akaambia mtu ya kwamba kuna Mwebrania mmoja amenitafsiria ndoto ndani ya prison, na ile tafsiri yake imetimilika vile vile gisi alivyoniambia. Amenitafsiria kwamba muda wa siku 3 nitatoka na nitakuwa mahali hapa na nitampatia Farao kikombe. Na akatafsiri ndugu yangu ya kwamba rafiki yangu muda wa siku 3 atakatwa kichwa, na vile vile vikafanyika. Habari ikamfikia Farao. Farao pale pale akasema kwamba enendeni mkamlete yule Mwebrania.
And so Joseph was
Nendeni mkamlete yule Mwebrania. Ndugu, napenda nikwambia kwamba hakuna karama ya Mungu, hakuna karama ndogo ya Mungu ambayo haiwezi kufikisha mbali. Haikuwaki. Ndoto ikamfikisha Yusufu ndani ya nyumba ya mfalme. Ndoto, tafsiri ya ndoto yenye kila mtu anakuwa na tafsiri ndoto, kwa sababu ni Mungu ndiye ampatie ile karama ikamfikisha mbali. Bwana tusaidie sana. Haya ni mahubiri marefu na muda wetu unaendelea mbele. Nilikuwa nataka hii mafundisho ni fundisho yote mpaka tufike mwisho ya mafundisho, lakini muda hautaturuhusu kwa sababu tuko na walimu.
Time, so
Ningependa sana haya mafunzo nitayakata hapa ili tuwapatie walimu wetu muda wa kufanya kazi zao.
lessons these teachers
Lakini ninachokuambia kwamba hakuna kitu kenye Mungu anapana kisiyokuwa na maana.
Stanley's going to a long story.
Mungu akikupatia kitu ni lazima anamaanisha nini ndani yake.
I want you to learn lessons.
Mungu akikupatia karama anamaanisha ile karama kesho ikufikishe mbali.
Mungu akikupatia kitu anamaanisha kwamba ile kitu isaidie kesho yako, wala isaidie wengine, wala isaidie kanisa hii. Yawezekana wewe uko hapa leo, wewe ni Yusufu wa kanisa hii. Inawezekana uko hapa leo, wewe ni Yusufu wa community hii. Inawezekana uko hapa leo, wewe ni Yusufu wa familia yako.
Maybe you are like Joseph today.
Ninaamini ya kwamba mahubiri haya tutayaendelesha. Tutaendelesha juu tuache muda walimu wetu. Walimu wetu leo wanapenda wafanye hii nani watafanya hii section, kisha tutaendelea na mahubiri. Hatujamaliza hii mahubiri bali tunamalizia hapa. Amen. Ya tunafika mwisho wa mahubiri yetu, na mahubiri yetu ilikuwa tu ni ya mrefu sana. Nipenda nifunze hii habari ya Yusufu juu watu wajijue ni watu gani. Yawezekana ukawe una karama ndani yako, ujue kama ile karama kesho itakuwa ya maana juu ya familia yako wala juu ya kanisa yote. Ndio maana Mungu akubariki sana. Amen. Tunafika kiwango cha kutoa sadaka yetu. Tutaendelesha hii mahubiri hiyo dimanche, tutaendelesha mahubiri. Utajua kitu gani kilimtokea Yusufu, utakijua tu vizuri. Tunafika muda wa sadaka. Tunafika muda wa sadaka yetu. Sadaka, watu wa kitunga sadaka watapita pita.
We will do for our
Utaona the basket of offering, it will pass. Itapita pita, itapita pita offering, itapita pita karibu karibu, utaiona.
something to give to the Lord. Prepare and we'll receive an offering.
Ya hiyo ni sadaka, sadaka yetu inapita pita.
You don't have to do it all again. Please
Amen. Haleluya. Tunafika mwisho, tunaenda kutoa matangazo. Matangazo ya kwanza ni kusema ya kwamba walimu wetu wako hapa na wamekuja wengi. Wamenihakikishia, wameniambia seme watamake sure watu waongee Kiingereza.
It's the end of our service.
Na muambie watu wale wanafunzi wenye walikuwa hapa mbele wakuje hii siku ya Mungu, wakuje, masomo inaanza. Masomo yetu inaanza kila Sunday 3 o'clock masomo inaanza. Ndio matangazo yetu, msitoke, wale wanafunzi wasitoke, wataongea na walimu wako wengi leo. Na tangazo ingine kusema kama mkumbuke ya kwamba tuko na wedding tariki 7 mwezi wa 6. Na watangazia tariki 7 mwezi wa 6 tuko na wedding. Tariki 7 mwezi wa 6 itakuwa ni samedi.
Round tables today.
Kwaya mujiandae tariki 7 mwezi wa 6. Kwaya mujiandae na nyimbo za mariage. Tariki 7 mwezi wa 6 kwaya mujiandae. Na tena Napenda kuwatangazia kwamba mariage hii, ndoa hii ni yetu sisi. Ndoa hii ni yetu, inaheshimisha kanisa na inaheshimisha Mungu. Ni yetu sisi. Tuna haja ya mchango wako. Tuna haja ya mchango wako. Tuna haja ya mchango wako. Kama uko na mchango kuanza $100 kupanda, hapana $50, kuanza $100. Waimbaji tunasikiana? Kuanza $100 waimbaji, $100 kupanda, mchango wa kwaya, mchango wa kanisa ya kwaya, baimbaji mko nasikia? Ya kuanza $100 kupanda. Conducteur hapana $100. Conducteur yeye anayua atatoa za mingi. Yeah. Amen. Ya juu tu support hii mariage ni yetu, mariage ni yetu. Haiko ya mtu mwingine, yetu. Na ndio maana kila siku utapokuwa kunyumba ombea hii mariage. Ndio maana kila siku nasema tusapotana sisi hapa Springfield, tupendane sisi kwa sisi, kusapotana sisi kwa sisi, tuungane mikono sisi kwa sisi hapa Springfield ili tuone maendeleo ya community yetu. Tutasimama ili tufunge ibada. Na waimbaji msisahau kupanga mameza tena haraka haraka, na mafundisho ya ubatizo inaendelea, itakuwa pale kwenye ile meza, mafundisho ya ubatizo inaendelea. Tutasimama ili tufunge ibada. Nitafunga ibada kwa maombi, nitaombea sadaka na mtumishi Jerry. Mtumishi Jerry atafunga ibada, ila mimi nitaombea sadaka. Man of God, he gonna close the service with a prayer, but me, I'm gonna pray for the offering. I will pray for the offering. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena, ninakuinua jina lako. Ninasema tena asante Bwana, asante kwa kazi ya leo. Asante Baba, asante Mfalme. Tumeona mkono wako Baba, jioni ya leo tumeona mkono wako. Baba, tunasema sifa na heshima zikurudilie, sababu unastahili Bwana, unastahili sifa, unazistahili. Baba, nimeleta sadaka watoto wako mikononi mwako Baba. Mungu, naileta mikononi mwako, bariki wale waliotoa, bariki wale walionyosha mkono yao Baba juu ya sadaka. Bariki hata wale wenye hawakutoa leo Baba, wabariki, usiwasahau, wakumbuke nao pia Bwana. Bariki kazi zao, bariki gari zao, bariki familia zao, chunga familia zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuita Baba, ubariki, bariki nyumba za kila umoja wa kanisa hii, bariki nyumba ya watoto wako Baba, bariki Mfalme, tanda hema juu yetu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tukiomba haya, amen.
Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kupata nafasi kukuabudu leo, na umesema na sisi hata kama mchungaji anavyohubiri neno la Mungu ni kweli. Ulikuwa pamoja na Yusufu na utakuwa pamoja na sisi, kila mtu kibinafsi. Kwa hiyo tunapokwenda njia zetu leo, Bwana, tutatembea na wewe na tutaomba haya yote katika jina lako takatifu, Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Mwalimu anaomba aseme ni muinterpret kidogo, hata mtamsamee kwa wale wenye watasikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana for welcoming us here.
Asante sana kwa kutukaribisha hapa.
Yes. My name is Mr. Blake, Blake Peterson, Teacher Blake.
Jina yake Blake Peterson.
And we are excited for the English classes
Banafurahi kwa masomo ya Kiingereza.
starting next Sunday
Itaanza hii Dimashi, siku ya Mungu.
after the service at 3 o'clock
Kisha kanisa kumalizika, banaanza mpaka saa 10 na 15.
until 4:15. And we have lots of other teachers. Can I have all the teachers come forward?
Tuko na walimu wengi wanaweza kusogea pembeni, muwaone walimu, muone walimu.
And I want them to introduce themselves, just their name. You can say teacher.
Napenda tu babambie majina yenu walimu.
So we have these, our teachers here, and we're going to have two classes
Ate watakuwa na nani mbili, klasi mbili,
with lots of teachers and lots of students, right?
na wako na walimu wengi sana na wanafunzi wengi.
So these are our teachers.
Hawa ni wanafunzi, hawa ni walimu.
Hi, I'm Miss Rhonda.
Ase Mr. Randa, mnamjua jina huyu, mnamjua?
Hi, my name is Nene.
Nene.
Hi, my name is Cassidy.
Aseme Cassidy.
Hello, my name is Melanie.
Aseme Melanie.
Hello, my name is Olivia.
Aseme Sylvia.
Hello, my name is Sela.
Aseme Sila.
Hello, my name is Tim.
Aseme Tim.
Hello, I'm London.
London.
Hello, my name is Mike.
Aseme Mike.
Hello, my name is Isabel.
Aseme Jezebel.
I'm Haley.
Helen. Amen.
And so if you want to participate in the classes next week,
Kama unapenda kukua umoja wa masomo hii wiki iko nakuya,
please come and complete the form.
aseme uje ujaze hii nani hii form jua kuwa mwanafunzi,
Your name and WhatsApp number.
jina yako na WhatsApp number.
And the WhatsApp is so your teachers can send you announcements and homework.
Aseme juu ya mwalimu atakuwa anabatumia madevoir na mavitu vingine ku WhatsApp.
And so please, if you were in the classes last time,
Kama ulikuwa masomo mwa ile mwaka iliyopita,
come and complete the form.
mke tena mjaze.
Or if you're a new student, please come and complete the form.
Kama uko mwanafunzi wa mpya, ukuye ujaze hii form.
So we are so excited for next week, and we'll see you soon.
Tuko aseme tunafurahi sana juu ya wiki iko nakuya na tutawaona karibu tu.
Asante sana.
Asante sana.